Wake yeye mwenyewe, mwili wenye utukufu. Kristo atafanya hivi kwa nguvu yake inayomwezesha kutawala juu ya vyote. Juu ya vyote. So spiritually umeshavalishwa mwili wa utukufu. Una mwili usiokufa. Ndio sababu unaishi katika umilele. Ndio sababu una uzima wa milele. Maanake Yesu ameketi mali, Yesu ameketi ndani mwako, ameketi katika mwili usiokufa. Utu ambao ama asili ambayo Kristo amekaa ndani haifi. Haleluya. Huu mwili wa nje unaochakaa, huu mwili unaokaa kwenye magonjwa, mwili unaoteseka huu, siku iko moja utafuliwa, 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 utafuliwa na utaona jinsi ulivyo. Usipoamini kile unafundishwa, usipoamini kuona asili yako ndani ya Kristo, utaaminije wakati utakuwa umefuliwa mwili wa nje? Utaaminije? Utakapokuwa umefuliwa mwili wa nje, unaona mwili mwingine wa utukufu, usio utachanganyikiwa, sio utafanyaje? Maana hujaelewa ulichokifundishwa. Umeshaisikia mtu anasema nimejiona nimekufa, alafu nikaona mwili wangu kwa chenesa, ama nimeona mwili wangu umekaa pale watu wanautazama. Umesikia hiyo vitu? Umesikia? Alafu anasema hapana, mimi sijakufa. Mimi ndio yule, lakini huku niko wapi? Na huyu ni nani? Huyu si anakaa, huyu ndio anakaa mimi kabisa huyu. Lakini mimi ndio huyu na huyu ni nani? Lakini ukielewa ninayokufundisha ya kwamba asili yako, asili ya ubinadamu ilishakufa, una asili mpya ndani ya Kristo. Yaani nikitoka katika huu mwili sina shaka tena, sina shaka, najua tu niko mbele za Baba. Haleluya. Nikitoka ndani ya huu mwili niko mbele za Baba yangu. Yaani najikuta niko katika Baba, najiona katika Baba, namuona Yesu Kristo jinsi alivyo. Haleluya.
Amen.
Yeah. Huku kufanana sio kufanana, bali anamaanisha kufanywa kuwa. Ni kufanywa kuwa, si kufanana. Hiyo inatumia kufanana. Hii si mambo ya kufanana. Hii ni kufanywa kuwa. Tunafanywa kuwa wote wanavyo, yaani wote wanakuwa motel. Wote wanatokana, maanake ni motel. Wanatokana na Kristo, wote wanatokana na Kristo. Anazungumzia mwili wa Kristo kuwa sawasawa na mwili wa mwamini. Yaani katika ufufuo wake, mwili wa Kristo unakuwa kama mwili ama unafanywa kama mwili wa mwamini, ama mwili wa mwamini unachukua mwili wa Kristo, unafanywa kutokana kwa huo. Hili sio jambo la process. Hili jambo la kufanywa mwili wetu kama wa Kristo halikuwa ni jambo la process, bali kufumba na kufumbua. Katika ufufuo wa Kristo tunakuwa na mwili kama wa Kristo. Kufumba na kufumbua, katika kufuka kwake tunachukua mwili wa Kristo. Maanake mtu anapookoka tu pap, amechukua mwili wa Kristo. Kufumba na kufumbua, amechukua mwili wa Kristo. Tunachukua mwili wa Kristo wa utukufu. Tunapoamini Injili tunafanywa wana mara moja, na tunakuwa asili ama tunachukua asili yake yote, asili ya Mungu. Jinsi halivyo ndivyo tulivyo humu ulimwenguni. Tumetokana na motel, tumetokana na motel ambaye ndiye Kristo. Kuwa msaliwa wa kwanza haizungumzii wasasi, bali ni prototype, motel, prototype, motel, prototype, motel. Yaani hebu sikia, for example gari ya Toyota. Gari ya Toyota lazima kuna prototype, kuna motel yenyewe. Kuna moja ilianzishwa moja. Hizi zingine zikatolewa katika hiyo motel. Unanipata? Zikasalishwa kutoka kwa ile. Unasikia Toyota, huyo Toyota ilikuwa ni moja tu. Mwanzilishi katengeneza moja, zingine zikatolewa katika ile copy, zikatokana na hiyo, zikasaliwa kutoka kwa hiyo. So Yesu anakuwa ni motel, prototype. Sisi tunakuwa tumetokana kwake. Anapozungumzia Yesu ni msaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, amaanishi wasasi, asungumzii wasasi, anazungumzia motel. So Mungu alipanga toka zamani kuwa mwanadamu apate kufanana naye na sura ya Kristo. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 6:17. 1 Corinthians 6:17.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 17. Lakini yeye aliyoungwa na Bwana ni roho moja naye.
Rudia tena.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Anasema mimi niliyeungwa pamoja na Bwana
Mimi niliyeungwa pamoja na Bwana
ni roho moja pamoja naye.
ni roho moja pamoja naye.
So roho yako ndio roho ya nani? Na roho ya Yesu ndiyo roho ya nani? Maanake umetokana na nani? Mumeungwa na ye, ni roho moja.
Moja.
So katika ufufuo tunakuwa na roho moja naye, kama Kristo alivyo, hivyo ndivyo tuko. Ukitaka kujiona, tazama Kristo, ama jitazame ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo ni utambulisho. Tunapomuona katika ufufuo wake, hivyo ndivyo tulivyo. Tunapomuona Yesu katika ufufuo wake, hivyo ndivyo tulivyo. Hebrews chapter 2 11 to 13. Hebrews chapter 2 verse 11 hadi 13.
Waibrania 2 mstari wa 11 hadi 13. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Hebu anza vizuri.
Maana yeye atakasaye
Boss, yeye atakasaye anaitwa nani?
Yesu.
Kristo Yesu. Ehe.
na hao wanaotakaswa wote
Boss, hao wanaotakaswa wote na kina nani?
Waamini.
Waamini. Ehe.
pia watoka kwa mmoja.
So anasema atakasaye na hao watakaswao wametoka kwa wametokana na mbegu So baba wa Yesu ndiye baba ya.
Kwa mmoja. Moja. Yangu.
Very good. Ehe.
Kwa ajili hii haoni haya kuitwa ndugu zake.
Soma vizuri. Kwa sababu hii.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Kwa sababu hii haoni haya kutuita, kwa sababu tumetokana na baba.
Ndugu zake. Moja.
Baba wa Yesu ndiye baba yako. Haleluya.
Amina.
Ndio Yesu anasema kwa sababu hii haoni haya, haoni haya kutuita.
Ndugu zake.
So Yesu ni kaka yako. Haleluya. Unajua ukienda wewe uelewe hivi, ukienda mahali kwingine ukasema kwamba Yesu ni ndugu yangu, watu watakufukuza wakuambia yani umefika viwango vya kujifananisha na Yesu, mpaka unasema ni ndugu yako. Si mimi ninasema. Haya ni maandiko yako meupe na tunasoma vitu viko wazi. Anasema huyu yeye atakasaye na hao watakaswao wametokana kwa yule. Kwa sababu hiyo haoni haya kutuita ndugu zake. So Yesu ni kaka yako mkubwa. Anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. So nikisema, ukiona nimeandika ujumbe na nikasema kwamba huyo Yesu kaka yetu, wacha kuchanganyikiwa sasa basi hapa ametumia Yesu kaka yetu maana yake nini? Haya ni maandiko tunasoma. Wote tumetoka kwa mmoja, Baba ambaye ni Baba Mungu. Tunashiriki asili moja. Tumetoka katika roho mmoja. Tumetoka katika tumbo moja la ufufuo. Ni tumbo la mauti, sio Maria. Sio Maria. Matendo ya Mitume 13:33 hadi 34. Acts chapter 13 33 to 34.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 34. Inasema tena ya kuwa alimfufua katika wafu
Tena ya kuwa alimfufua katika wafu.
asipate kurudia uharibifu.
Yeah.
Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo anena na pengine hatamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu.
Ehe. Umefika 34. Usahau ni katika ufufuo. Inazungumziwa katika ufufuo wa Kristo. Ufufuo wa Kristo sio ule, yani anazungumzia katika ufufuo wake, maana ndio kuzaliwa kwake kwa pili. So kuna tofauti, hebu sikia. Ufufuo wa Kristo ni tofauti na Yesu kutoka mbinguni na kuzaliwa na Mariamu, ambaye ni Yesu Kristo kuzaliwa na Mariamu. Kuna tofauti ya Yesu kuzaliwa kutoka kwa wafu na Yesu kutoka mbinguni na kuzaliwa na Mariamu.
Tusome Hebrews chapter 10:5. Yaani hata Daudi alitabiri haya mambo. Hebrews chapter 10:5.
Waibrania 10 mstari wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hakutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Hallelujah.
Amen.
Ni utabiri. So kutoka katika wafu, manake Yesu alipokuja katika mwili, mwili uliniwekea tayari. Mungu kufanyika mwili, kusaliwa kutoka katika tumbo la Mariamu. Tumesema Yesu kusaliwa katika tumbo la Mariamu ni Mungu kufanyika nini? Mwili. Inaitwa incarnation. So yeye ni mtu wa kwanza kutoka au kusaliwa kwenye wafu, yani ni mtu wa kwanza kusaliwa mara ya pili kutoka kwa wafu. Na sisi hivyo, sisi tumechukua njia hiyo hiyo. Ephesians chapter 2:7, chapter 2:1 inasemaje? Ephesians chapter 2:1.
Waefeso 2:1. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Tulikuwa wa? Unajua, hebu nikufungue macho kidogo. Macho ya moyo wako yatiwe nuru sasa. Kuna tofauti. Yesu alisemaje? Atakaye sijui niamini atafanya kazi zaidi ambazo mimi nasifanya. Statement ilikuwa hivyo. Aniaminie atafanya zaidi ya kazi hizi, ya zile kazi ninazofanya, sio? Ujue leo hii kama wewe ni mhubiri wa Injili, unafanya kazi zaidi ambayo Yesu alifanya. Kuna kufufuka mara mbili. Kuna kufufuka kwa mwili na kuna kufufuka kwa roho. Yesu akiwa Nazareti kule ama akiwa kwa Israeli kule, alifufua Lazaro na wengine mwili, si ndio? Lakini Lazaro akaja akafanya nini? Kafa tena, si ni kweli? Kuna mahali maandiko yanasema kwamba saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu ama sauti ya Mungu. Mtu yeyote ambaye hana Kristo, maandiko yanasema aaminie amefuka kutoka mautini. Maanake mtu ambaye hajamwamini Kristo amekufa, yuko mautini. Unalipata sasa? So wewe unapomhubiria Injili, anapoamini unakuwa anatoka mautini anaingia katika uzima. Maanake umemfufua kutoka kwenye mauti, umemwingisha katika uzima. Umeona? Sasa mtu ambaye anafufua watu kwenye mwili huu hafai kujifuna. Heri anayefufua watu katika roho. Maana wote ambao hawajamwamini Yesu wamekufa mautini. Unapowatangazia habari njema wanaamini, unakuwa umewafufua kutoka mautini, umewaleta katika uzima. Haleluya. Maana unaona mtu amefufua mtu mwilini, alafu anataka hiyo vitu visambae dunia mzima, vipostiwe. Anyway, unajua hata tukafufua mtu hapa mwilini, hapa tuende na nyinyi tufue mtu kwenye mwili, utaniona nikijisifu, utaniona nikikwambia hivi vitu mpaka tujaribu tupost watu wavione. Maana hicho ni kitu kinyonge na kidhaifu. Hiyo ni picha ama hiyo ni picha ya kitu chenyewe asili. Kufufuka, kufua mtu mwilini ni picha, si kitu chenyewe. Ni kifuli cha kufufua kwa asili. Kufufua kwa asili ni wakati mtu anasikia habari njema, anasikia Injili, anaamini. Maandiko yanasema anapoamini amekuwa ametoka mautini, amevuka toka mautini, ameingia uzimani. Ndio kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtuma mwanawe pekee ili aminie, ili aminie. Haleluya. Aminie. Sasa kuna vitu zingine hatukufua tu mwili, kufua mtu mwilini, unajipepa, unajipiga kifua, unapost kila mahali ati umefufua mtu mwilini, alafu mtu mwenyewe atakufa. Enda waulize wote ambao walifufua watu mwilini miaka iliyopita, enda waulize watu bado wapo. Sasa kama kuna kamuujiza ulikuwa unafurahia kwamba umefufua, kanakuja tena kanaenda. Mpaka mnapepa matawi.
Mnaanza kusherekea ati mnatengeneza ibada kushangilia ati mmefufua mtu mwilini. My friend, hivi ni vifuli. Fufua watu, watangazie habari njema, watoke mautini wamuone Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio sababu Petero hajawahi jisifu kwa sababu alimfufua nani? Dorika. Haleluya. Hata kuna Elia, Elia alifufua tena mtoto. Elisha ama Elia, wote wamefufua, si kweli? Wakajisifu. Eh? Yesu pia alikufa katika dhambi. Maandiko yanasema tulikuwa wafu kwa ajili ya dhambi. Yesu naye alikufa katika dhambi na sisi tumekufa katika dhambi. So tumefufuka wote tukiwa tumechukua mwili mmoja ama asili moja. 2 Corinthians chapter 5:21. Somea haraka.
Second Corinthians,
Corinthians 5:21.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21 inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Yeye asiyekuwa dhambi alifanywa dhambi na akashinda mauti, akashinda dhambi, akashinda mauti. So Yesu ameshinda mauti na sisi tumeshinda mauti. So katika mauti ya Kristo, Kristo alishughulikia dhambi na madhara yake. Nasema hivi, katika mauti ya Kristo, sema katika mauti ya Kristo,
Katika mauti ya Kristo,
Kristo alishughulikia dhambi na madhara yake.
Kristo alishughulikia dhambi na madhara yake.
Yani Kristo alishughulikia dhambi na madhara yake yote, hayako kwa mtu ambaye yuko ndani ya Kristo. Hebrews chapter 2:14 inasemaje?
Waibrania 2 mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Yeah. So tumbo la pili sio la Maria, bali ni la mauti kutoka kwa wafu. Amefanyika mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Tukasoma Wakolosai 1:18 tulisoma hiyo. So kutoka katika wafu ndiyo uzao mpya. Sema kutoka katika wafu ndiyo uzao mpya.
Kutoka katika wafu ni mpya.
Yeah. Kristo alifanyika uzao mpya. Sisi tumetoka kwa wafu. Sisi ndio uzao mpya. Tuna uzao ule ule. Hebu tusomee Ephesians chapter 2 5 to 6. Twende tu haraka haraka, nataka tutamatishe.
Ephesians,
Chapter 2 5 to 6.
Waefeso 2 mstari wa 5 na 6. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo,
Unaona, alituisha, alitufufua pamoja, alitufanya hai pamoja na Kristo.
yaani tumeokolewa kwa neema.
Yeah.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye
Yeah. Yaani Kristo anapofufuliwa, wewe ulifufuliwa pamoja naye. Kristo anapoketishwa, hata wewe unaketishwa pamoja naye.
katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Yeah. So tumekaa pamoja naye. Tuko kama mzaliwa wa kwanza. Kristo alipo ndipo tulipo. Utambulisho wake ndio utambulisho wetu. Haleluya.
Amen.
Sema utambulisho wa Kristo ndio utambulisho wangu.
Utambulisho wa Kristo ndio utambulisho wangu.
Yeah. Soma John chapter 14 chapter 3, alafu rudi kwa Ephesians yenye umesoma. John chapter 3 14:3 inasemaje?
Yohana 14 mstari wa 3.
Yeah.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Alafu kipengele hicho kilichipiwa. Sema kilichipiwa.
Ilijibiwa.
Soma Ephesians chapter 2 5 6. Hiyo hata nafikiri umeshasoma. Kila anazungumza hicho, anaenda kuandaa makao, kimeshajibiwa, maana kimeshatimia. Haleluya. Kila alicho ahadi ambayo Kristo ametoa kwamba anaenda kuandaa makao, atuchukue tuwe na yeye, manake yameshajibiwa. Anasema tukafufuliwa pamoja naye na tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. So tunachiona pale Kristo alipo. Unapoomba, uombi maombi kwenda kwenye enzi, bali kutoka kwenye enzi penye uko. Maombi yako uombi yaende kwenye enzi, bali unaomba maombi yako yakitokea kwenye enzi. Haleluya. So ahadi ya John, ahadi iliyoahidiwa Na Yesu katika Yohana 14:3 imejibiwa katika Ephesians 2:5 mpaka 6. Ni utimilifu wa kile alisema. Ni utimilifu wa kile alisema. Soma John chapter 14:19. So Yesu alitabiri ama alizungumza, aliahidi katika John 14 chapter 3 na akatimiza katika Ephesians chapter 2 5 to 6, inadhihirisha kwamba aliyoyanena yalitimia. John chapter Yohana 14:19.
Yohana inasema, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona.
Yeah. Bali ninyi mnaniona. Alikuwa achaenda msalabani.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Yeah. Unaona, mtakuwa hai kwa sababu mimi ni hai, nanyi mta katika ufufuo wake. Katika ufufuo wake mtakuwa hai. So nafasi ya Kristo ndiyo nafasi yako ya mwamini. Nafasi ya Kristo ndiyo nafasi yako ama nafasi ya mwamini. So katika ufufuo ndiyo Yesu anatoa uzima wa milele. Ni katika ufufuo wake Kristo, katika ufufuo wake ndio anatoa uzima wa milele. Yesu katika incarnation hakutoa uzima, lakini ameutoa uzima wakati ametoka katika wafu. Tusomewe pia John chapter 20:17.
Yohana 20 mstari wa 17. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Naye ni baba yenu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ya, tunashiriki jina moja la ukoo mmoja. Tunashiriki jina moja la ukoo mmoja. Tusomee Ephesians chapter 2:13 mpaka 22 kwa haraka tu.
Waefeso
Tunasoma kwa faida ya wale ambao wanatusikia katika mtandao,
2
13 mpaka 22.
inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Yeah. Anaposoma ya maneno wewe yashike tu, yachukue tu ya kukilia,
Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja
Mtu mpya mmoja, Manake Mwisraeli na mtaifa wakafanywa mtu mmoja ndani ya Kristo, ndani ya nafsi ya Mungu.
ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Tulikuwa na kiambasa, ukuta ulikuwa ni sheria. Sheria ilikuwa imetenga Waisraeli na wengine wakaitwa wa mataifa. Ilikuwa imetutenga, wanaitwa mtupaki, maanake mtu ambaye si Mwisraeli ni mtupaki. So sheria ndio ilikuwa imetutenga, Torati. Lakini Yesu akaondoa, akakipomoa kiambasa, akapomoa ukuta ule, ili waliokuwa wawili wawe mmoja ndani yake sasa. Haleluya. Sasa ndani ya Kristo hakuna Mwisraeli, hakuna mtaifa. Yaani hakuna Myahudi wala mtaifa wala Myunani. Sisi ni mtu mmoja ndani ya nani? Ya Kristo. Tunashare asili moja,
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha mwili ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Maanake akahubiri kwetu amani na akahubiri tena kwa mataifa amani na Waisraeli amani, ili kwamba tuwe kitu kimoja. Umemaliza mpaka 22?
Nimefika 17.
Enda mpaka 22.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Katika roho mmoja.
Basi sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
Yaani wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu. Wewe ni mtu wa nyumbani mwa Bwana.
watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Wow. Wow.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Tumejengwa kuwa maskani ya Mungu katika roho. So tuko katika nyumba moja, ukoo mmoja, Jina moja la ukoo mmoja. Jina la Kristo ni jina lako. Tunashare jina la ukoo. Tuko na jina moja la Baba. Wow. Ndio sababu yani mimi nashindwa, naweza nikasema kwamba watu ambao ni wa mwilini waliwashinda kidogo waamini kwa kutokuwa na ufahamu. For example, kwa shule tu hizi unaona hizi za shule hizi watoto wanasoma. Huko kwa shuleni ulipoenda, wacha tuseme mko watoto watano. Na baba yako anaitwa Njukushi. Njukuna, eh? Babako anaitwa Njukuna. Sasa unasikia kama anaitwa Mildred, unasikia Mildred Njukushi, Margaret Njukushi, Mathayo Njukushi, Ezekiel Njukushi. Unanipata? Wanashare jina moja la nani? La baba. Lakini tunapokuja kwa waamini, ukisema mimi ni Kristo, wameruka kichwa. Yesu anaposema watakuja makristo wengi, asungumzii waamini, alikuwa anazungumzia wale ambao wanajitanisha na yeye lakini hawatendi sawa na yeye, wale ambao wanaitwa wa kutokuamini, wale ambao kabisa wanajua neno la kweli, wanajua kabisa kweli ya neno, lakini hawataki hawataki kuamini. Wanajua kweli kabisa, wanajua kila kitu, lakini wanakataa kuamini na wanapinga kabisa kile wanachokijua. Kuna tofauti ya kupinga ujui na kuna tofauti ya kupinga unajua. So walikuweko makristo wengi hata leo wako ambao walipinga wokovu wa Mungu. Walipinga kwamba Yesu ni Mungu hajakuja katika mwili. Unaposema Yesu siye Kristo, manake Yesu si Mungu. So unamaanisha Mungu hajawahi kuja katika mwili. Na kama Mungu hajawahi fanyika mwili, basi dhambi ingalipo. Maana dhambi imeondolewa katika mwili wake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa angalia watu wa shule vile walitupita. Hata kwetu nyumbani tulikuwa tunaitanishwa na jina la baba. Niliwaambia tu njia rahisi. Wewe dada Mili, ukitaka kwenda kwenu utatumia jina la Mtavi. Kwani ya Mtavi, sio unatumia jina la Mtavi na ndio linasikika huko. Enda useme na nipeleke kwa kina Mili. Ati unaitwa Mili nani? Mildred nani? Hamed. Hata huyu mke wangu nitumie mke wangu Lilian Hakai, maana sasa yeye ameoleka, si ni kweli? Atumia jina lako kwamba ni ushuke Haeka alafu useme nataka kwa Lilian Hakai. Hata huyu Agnes, nikifika kwenyu niseme kwamba nataka kwa kina Agnes, sitapata. Lakini ukinipa jina la baba yako nitafika. Wewe ukiwa tu huko. Tunaitanishwa na jina la baba. Yaani jina letu, nimesema hivi, tuna share asili moja. Tuko katika nyumba moja, tuko katika ukoo mmoja, na tuna share jina moja la ukoo mmoja. Utambulisho wako katika asili, wewe sio wa, hebu nielewe vizuri. Utambulisho wako katika asili, wewe sio wa ukoo wa Adamu, bali wa Kristo, umetokana na Kristo. Utambulisho wako katika asili, wewe si wa nani? Wa Adamu. Lakini tukija katika mwili, huu mwili, kwa sababu ya utambulisho wa mwili, wewe ni utaitwa wa Adamu, si ni kweli? Yaani wa Adamu, wewe ni wa Johni, wewe ni wa Njoroge. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwili huu, utambulisho wa mwili. Lakini katika utambulisho wa roho, utambulisho wa asili, wewe si wa Adamu, wewe si wa Johni, wewe umetokana na Kristo kama prototype ama model. So uko moja na Kristo. Tumetoka katika ukoo moja na Kristo. Tumetoka katika tumbo moja la mauti. Ukijitazama, jitazame katika ukoo wako. Nimesema narudia. Ukijitazama, jitazame katika ukoo wako pamoja na Kristo. Sio wa Adamu. Wacha kujitazama kwa ukoo wa Adamu. Wewe si wa ukoo wa Adamu. Jione katika Kristo. Wewe ni mwenyeji katika nyumba ya Mungu. Tumefikiria Yerusalemu wa mbinguni. Tunaona kila mwamini ndani ya Kristo. Uzao wa Mungu wakaa ndani yetu sisi waamini ama waamini wote. Tazame mwamini kwa jinsi ya roho, yuko kila, yani yuko na kila kitu cha Kristo. Tazame mwamini katika roho, si katika mwili. Yuko na kila kitu Cha Kristo. So tumeshinda ulimwengu tayari. Sema nimeshinda ulimwengu tayari.
Nimeshinda ulimwengu tayari.
Ninaposema umeshinda ulimwengu tayari, huwa sizungumzii. Maandiko yanaposema mwamini ama anayeamini ameshinda ulimwengu, amaanishi azungumzii, yani iko hivi, wewe umeshinda ulimwengu kwa chinzi mpaka na dhambi yake yote. Yaani wewe hapa duniani ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Unanipata? Manake wewe huwezi shitakiwa na chochote ndani ya Kristo. Wewe ndio sababu inaitwa umeshinda ulimwengu. Ndani ya Kristo wewe huwezi shitakiwa na chochote. Yaani ukafanya chochote ndani ya Kristo hautashitakiwa. Umepita kutoka mautini. Hebu tumalizie hiki kipengele ama kuna, hebu tusome hii kwanza. Soma 1 John chapter 5 4 to 5. Tumeshinda ulimwengu tayari. Maana nikisema hivyo wa dini ama wale ambao wanaufahamu wa jini watainuka na kusema, ndugu, wewe bado uko hapa duniani, umeshindaje ulimwengu? Wewe bado uko kuna mwingine Charles aliambiwa, bwana wewe unasemaje umenyakuliwa pamoja na Kristo na uko Facebook? Yaani hao watu, huyo ni mtu amejaa mwili mtupu. Yeye anaona mwili tu, aoniko beyond. Hallelujah. See beyond. Hallelujah. Tazama zaidi. Wacha kuona tu hapa penye uko, ona zaidi. Hallelujah. Hebu sikia, kuna kitu hapa. Petero wamefua samaki hawapati kitu. Siku moja Yesu alipofufuka, Yesu alimwambiaje? Walipokuwa wamerudi kwenye kufua samaki, alimwambia waweke nyavu zao na waende mpaka kilindini. Haleluya. Wasonge mpaka kilindini, alafu washushe nyavu. Walifua samaki nyingi sana. Hiyo ilikuwa Yesu ana communicate kitu. Tuende zaidi beyond. Wacha kutazama hapa. Tazama zaidi, sama zaidi katika ufunuo, sama zaidi katika neno, ona zaidi. Yesu alikuwa anamwambia Petero, ona zaidi. Usiangalie kufua samaki. Ona zaidi Petero. Ukiona zaidi utajiona, utanijua mimi. So ukisikia mtu anakuambia ndugu, unasemaje ulinyakuliwa na uko Facebook? Mwambie samahani, nilikuwa ni kama nazungumza na wrong number. Ni kama nimezungumza kwa mtu anayestahili. Unless kama uko tayari kujifunza nikufunze. Haleluya. Nipe tu, hadi unasambia mtu, nipe tu dakika kidogo nifanyike mwalimu wako. Utakubali? Aseme ndio. Alafu sasa mpe clear picture. Hata yeye atasema, oh, hata kumbe mimi nimejiona ndani ya Yesu, kumbe nimenyakuliwa pamoja na Kristo. Haleluya. Maandiko yanasema alipo Kristo hapo ndipo umeketi. Akatufufua pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Alafu nangojea kunyakuliwa mwili. Huu mwili hautanyakuliwa spiritually, umenyakuliwa ndani ya Kristo. Unyakuzi unafanyika ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Si nje ya Kristo. Tunanyakuliwa pamoja, tunawekwa katika kusanyiko moja. Mahali ambapo tulianza ndani ya Kristo, unasikia vile maandiko yanasema sisi tu pamoja naye. Sisi tuko katika ushirika pamoja naye. Tunashare roho moja na yeye. Kama alivyo ndivyo tulivyo. Maanake nimeshanyakuliwa, nimeketishwa pamoja naye. Alipo Kristo hapo ndipo. Hebu nisikize vizuri. Huu mwili ukitoka tu siku ya leo papo ukaanguka, utajiona kweli nayo kuambia haya ni ya kweli. Utashangaa kujiona pamoja na Kristo useme, ah, kwani kumekuwaje? Kwani nimekuanga duniani humo? Kwani kumekuwaje? Yesu anakuambia si unakuanga tu na mimi. Ah, wacha wewe. Tunasemaje ulinyakuliwa na uko Facebook? Hapana bwana. Hiyo ni madharau. Unajua vitu zingine ni madharau sana kwa kudharau mtu bwana. Kuna kitu Matthew aliandika kwa group. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Hebu sikia, si kama naweza kuisoma kidogo. Aliandika kitu kizuri sana. Ameandika kitu wale ambao hamjafika kwa WhatsApp, Yesu atende kitu mufike fika huko. Nasema mpate simu za kukwarusa hivi. Simu za kukwarusa. Matthew ameandika post nzuri, ni kafupi hivi lakini ka nguvu sana.
Nikaona kama wewe ukisoma na macho ya Musa huoni kitu. Fua macho, fua miwani ya Musa, vaa Kristo. Haleluya. Maana inasema tumemfaa Kristo. Wewe kama uliangalia juu juu hukuona kitu. Mimi niliangalia hivi nikasema kai, haya ni ajabu, maajabu. Hebu sikia nikusomee. Next time they say, alianza tu hivyo. Next time they say women don't wear trousers, tell them you are not female, thus says the Lord. Soma Wagalatia 3:28 tusikie. Watakapokuambia next time watakapokuambia kwamba mwanamke asivae longi, waambie hivi, wewe si nani?
Mwanamke.
Asema nani?
Bwana.
Wewe si nani?
Mwanamke.
Asema nani?
Asema Bwana.
Bwana. Soma.
Wagalatia 3:28. Hapana Myahudi wala Myunani.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Hapana mtumwa wala huru.
Ya.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Hapana mtu mume wala mtu Si maandiko yasema haya.
Mke. Yeah.
Akikwambia kwa nini umevaa longi na Biblia inakataa kuvaa longi, mwambie ndani ya Kristo hakuna mtu mke wala mtu Si maandiko.
Mme.
Hivi tusikilia jameni. Huu ni ufunuo mkuu sana. Yaani hiki ndio kipengele unaweza ukapika nacho wanaohukumu ama wanaohukumu wanawake wasivae longi. Hii ndio kipengele unaweza ukawachapa nacho. Yaani kiko wazi. Unamwambia wewe unasema kwa jinsi ya nje, nami nakwambia kwa jinsi ya roho. Wewe umeona kwa jinsi ya nje, umeona kwa jinsi ya Adamu. Ona sasa, mimi nakwambia kwa jinsi ya roho ndani ya Kristo. Sema
Hapana Myahudi wala Myunani.
ndani ya Kristo hapana Myahudi wala Myunani.
Hapana mtumwa wala huru.
Hapana mtumwa wala uhuru.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Hapana mtu mke wala mtu
Mume. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Tutia kipengele cha mwisho. Tutia kipengele cha mwisho. Maana nyinyi nyote,
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
So longi inatokea wapi? Ndani ya Kristo kuna longi? Longi zinatokea wapi? Kwa watu. Watu ndio wanazungumza haya mambo ya ajabu mazito ya kukanganya watu. Hebu nijaribu tu kusoma tafsiri. Ni 328. Hebu tusikie tafsiri ya TKU naye inasemaje, sijajua. Maybe inaweza kuwa imeongeza ladha kidogo. 28 inasema sasa ndani ya Kristo. Wewe, somo letu linasema ndani ya nani?
Kristo.
Ndani ya nani? Hebu sikia Wagalatia 3:28. Sasa ndani ya Kristo, sema ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Nina furaha ya ajabu. Sasa ndani ya Kristo haijalishi kama wewe u Myahudi au Myunani, mtumwa au huru, mwanaume au mwanamke, wote mko sawa katika Kristo.
Yes.
Hapana bwana. Hey. Hii imetosha kuchallenge mtu akikwambia kwa nini kashuka. Mwambie ndugu, ndani ya Kristo havizungumziwi hivyo. Haleluya. Ndani ya Kristo ni tofauti. Unaona mwanaume ametoboa masikio. Unasema kwa nini umejifanya mwanamke? Anakwambia ndani ya Kristo hakuna mtume, hakuna mtu Nione kwa jinsi ya roho.
Mke.
Alafu anamalizia, na kwa vile ninyi ni wa Kristo, vivyo ninyi wasaliwa wa Ibrahimu, ninyi ndio mtakaopokea baraka zote ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Hii ni Luka mbofu tu. Baraka ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu tumeshapokea. Haleluya. Ibrahimu aliahidiwa roho. Ibrahimu aliahidiwa uzao ambaye ni roho. Tunaye leo, tumesharithi. Si kwamba tutarithi.
Mungu anapozungumzia baraka alizomwahidi Ibrahimu, Ibrahimu hakuahidiwa mashamba na makali sijui na ng'ombe na nini. Yesu akizungumza Ibrahimu alikuwa tajiri tayari. Haleluya. Aliahidiwa roho. So tumalizia kipengele chetu cha 1 John chapter 5 4 to 5. John chapter 5 5 5 4 to 5. So much congratulations. Huo ni ufunuo wa ndani sana. Ni kitu cha msingi sana. Yaani yule ambaye wameshindilia wanawake wasivae longi, wasivae, Biblia inakataa. Mwambie ndugu bwana, angalia maandiko. Wacha kusoma kama maandiko kamoja, alafu unanyofoa maandiko unakuja tu kuanza kutundika kwa watu. Hilo si fundisho unafundisha bwana. Yanaitwa matango mwitu. Unafundisha watu matango mwitu. Soma usikie.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4-5. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Yeah. Imani yetu ndio inashinda nini? Na tayari ulipomwamini Kristo, iliyo imani yetu, tulipomwamini Kristo ndio tulishinda ulimwengu.
Ulimwengu.
Kama Kristo alivyoshinda ulimwengu, sisi tumeushinda ulimwengu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So katika Kristo Yesu hakuna mfumo wowote ulio juu yako. Asili yako ni ya Mungu. Usiogope chochote kitakachofanywa katika mwili huu. Haleluya. Usiogope chochote. Usiogope chochote kitakachofanywa katika mwili huu. Hebu malizia kwa Kolosai 2:18. Hiyo ndio kipengele cha mwisho tuombe. Wakolosai 2:18.
Wakolosai 2:18. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa
18. Wakolosai 2:18.
18, sorry.
Sasa soma hiyo 8 alafu usome 18.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Maanake ni mafundisho yaliyokuweko awali, yalikuweko kabla ya Kristo. Ama hata wakati wa Kristo ni mafundisho bado yalikuwa yanaendelea tu Yesu akiweko, na hata kabla ya yeye yalikuweko.
wala si kwa jinsi ya Kristo.
Yeah.
18. Mtu asiwadanganye thawabu yenu, asiwanyang'anye, sorry.
Asiwanyang'anye.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili.
Endelea. Kumbe kuna ibada za kuabudu malaika. Umeona 18 inasema mtu asiwafanye mateka. Alafu hao watu wanakuja na mambo yao. Hebu soma 18 vizuri.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake
Na kujitia katika nini? Hao watu wanakujanga wanasemaje? Nimekuwa na maono. Leo nimeonyeshwa, nimepelekwa kuzimu, nikapelekwa mbingu.
Mbinguni.
Unauka wakaniambia hivi, mwanamke asifae longi, asishuke, asijipake, sijui sifanya nini, sijui sifanya nini. Walio wanasema angalieni mtu asiwafanye mateka. Maana anakuja kukufundisha mwili na wewe si mwili, wewe ni roho ya kuisha. Wewe ni asili ya roho kabisa.
na
Na hawa maono na ndoto si wengi. Si wengi.
Ni wengi.
Hao watu ambao wanapotosha ulimwengu huu na kanisa la Kristo si watu wa maono na ndoto. Maana wanasema usitumainie ndoto sana. Zinaweza zikakupeleka kombo kombo. Wanakuja na maono, unasikia kabisa. Hata tu kweli mtu akija tu aseme nimekuwa na maono hivi. Hivi vitambaa nimeambiwa kala si nzuri. Hizi hazistahili. Na nimekuwa na maono. So hii maono ama kuja aseme hivi, nisikie. Ati nimeona watu wengine rohoni kwa ndoto yangu. Wakawa wananiambia mnajifanya nyinyi watakatifu sana. Hivyo vitambaa mumeweka ni vitambaa vyetu vya kuzimu, hivi vile vya baharini. Unaona, ni maono tu. Sasa alafu mnakaa chini, kumbe hivi vitambaa si nzuri. Kumbe si nzuri. Sasa tutafanya, mnaviondoa vyote, mnaenda mnachoma. Mmeshafanywa mate.
Kwani vitambaa nzuri ni vipi? Kuna mtu alishuka mbinguni na kitambaa atupe cha mbinguni kinafananaje? Hivi vitu vyote tu vinafanywa na wanadamu wapi? Hapa duniani. Tena na akili zao wenyewe ndio wanavitengeneza, wanadamu na akili zao. Sasa unaanza kuja, oh, nimeambiwa hii ni mbaya, nimeambiwa hii. Hata unaona hii minyonyi. Ukienda mahali kumesimamishwa maono na ndoto, hii minyonyi utaambiwa si nzuri pia. Hii minyonyi wata create kitu kutokana kwa minyonyi, wakupea picha fulani, wakwambia angalia hii picha vile inakaa. Alafu na wako ni mbaya sana, ni mbaya sana. Wanakuja na maono. Wanakuja na maono. Endelea.
Na kujivuna bure
Alafu wanajifunanga bure sana.
kwa akili zake za kimwili.
Tunaona maandiko yanasema na akili zake za kimwili ni akili za kimwili tu.
Za kimwili.
Yaani unakaa tu chini hivi, alafu unaangalianga vitu, nasema hii kitu nikiangalia sana ni kama hakitokani na Mungu. Okay. Okay. Naweza fanyaje? Una create. Kwa sababu ya hivi vitu alafu vinaipuka ndani mwako na viona katika ndoto vimekukujia. Alafu unakuja unaipuka na hivyo unasimamisha fundisho. Nimeambiwa hiki si sawa. Ndio sababu watu wanafundishwa hii inaitwaje hii angle hii kitu hii. Triangle. Pyramid ni ipi? Kuna pyramid, kuna nini? Hebu hii ndio pyramid. Tuliambiwa pyramid ni alama ya shetani. Pyramid, eh? Si ni kweli? Alama ya shetani. So tutachengaje nyumba zetu maana huwa sikosi. Si nyumba zetu tunakuanga nayo. Hizi nyumba hata zenye tuko ndani zimechorwa mpaka hapo nyumba inafanywa hivi. Hapo umeanza kuangalia hii. Enda angalia nyumba. Hii ni area moja, imeanguka pande moja. Sinafaa ianguke na huku. Sasa enda angalia kwa hii basi. Si iko mpaka hivi. Utaona mpaka kuna vile huwa inaletwa hivi. Sasa ama unaambiwa sijui ukifanya mikono hivi, vitu kama hivi. Maandiko yanasema ni akili za kibinadamu. Na kuna kitu nimekuwa nikiwaza leo hivi. Ukianza kusema hivi, unaona hii kalamu. Ukisema tu hii ni ya shetani. Hii ni ya shetani. Utaona ndoto zinazokuambia kwamba wachana na vitu vyetu, hivyo ni vya kwetu. Sio ndio umepatiana? Sasa shetani katengeneza lini vitu? Alafu kuna kitu nikapata hivi. Maandiko yanasema hivi, Mungu anatawala, anasema vitu vyote sijui ni vya Mungu sio na nini. Inakuwa kwa Psalms. Dunia na vyote vijazavyo. Inasema hivi.
Ni mali ya Bwana.
Dunia na vyote ni mali ya nani?
Vijazavyo Ya Bwana.
Usiruhusu mtu kuja kuambia hiki ni cha shetani. Mwambie dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Hiyo ndio kushinda. Hadi anakuja hii ni ya kwetu, hii ni ya kwetu. Nawaambia hivyo hata hii si siku moja utaambiwa ni sawa wenyewe. Hii zenye umeangusha huku na hivi. Kama unaelewa maandiko unarudi tu hapo. Dunia na vyote vijazavyo mali ya nani?
Ya Bwana.
Hata wewe unayeniambia wewe ni mali ya nani? Hata maandiko ndio uchallenge vitu. Akikuja anasema hiki ni cha wenyewe, anasema dunia na vyote vijazavyo. Yaani chochote kitu duniani ni mali ya Mungu, yeye ndiye mtawala, yeye ndiye kichwa. Na kila kitu kiko chini ya miguu yake. Hakuna chochote kinaweza kujiinua, wala nguvu zozote zinaweza kujiinua mbele za Mungu. Zote ziko chini ya Mungu, yeye ndiye mtawala wa kila kitu. Alafu zaidi ya yote maandiko yanasema kwamba amevitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Miguu ya Yesu ndio mimi. Vitu vyote viko chini ya miguu za Yesu. Yesu ni kichwa, mimi ni mwili, na mwili ndio umebeba miguu. So vitu vyote viko chini ya miguu yangu.
Malizia kipengele hicho tusimame, malizia hicho kipengele tusimame.
19. Wala akishiki kichwa, ambacho
Anasema hizo vitu, haya mafundisho ya watu wanafanya naye mateka nini na nini na nini. Anasema na maono hayo yote hayashiki kichwa, maana hayatokani na kichwa ambaye ni Kristo. Hayawezi kugusa Kristo, na wewe uko ndani ya Kristo. Nielewe, wewe uko ndani ya Kristo, maanake mafundisho manyonge manyonge ya wali yaliyopitwa na wakati hayawezi yakakufikia mahali ulipo ndani ya Kristo.
Kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, ukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Endelea, endelea. Malizia hivi, maliza tu yote.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo,
Anarudia tu tena, kama mlikufa pamoja na Kristo,
mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu,
mafundisho ya kwamba yale yanatili na mwili wa mtu, usifanye hivi, usifanye hivi, usiguse, usionje, usifae hivi, usifae longi, usishie, usijipake marashi sijui nini. Hata marashi tuliambiwa ni mbaya.
Dhambi.
Yaani ni mambo yako bwana. Endelea.
kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike,
Unaona anaposema angalieni mtu asiwafanye mateka na elimu yake ya bure. Unasikia hiyo elimu mali ametoka sana, anatacha elimu yenyewe. Hiyo ndani ya hiyo elimu unaambiwaje?
msishike, msionje, msiguze. Mambo haya yote,
Ngoja. Uliambiwa usiguse nini? Mecha kitu, kuna kitu mecha hapa duniani uliambiwa usiguse. Yaani watu wakatoroka mbio na uoka na kila kitu, ungu zikakula watu nini, watu wanakimbia hicho kitu. Kuna hiyo, alafu na kuhesabu watu. Lakini hapo unasikia, si kama nataka uwe unafuata kile maandiko, unasikia vile nasema. Mtu anatokea tu anza kuambia kwamba usishike hii kitu. Kwani hatukuambiwa tusishike huduma? Ha? Nasema kwa sauti ya chini. Tuliambiwa. Aya, soma, anza penye umeanzia hapo. Hiyo elimu inasemaje?
msishike,
Hukuambiwa? Hukuambiwa? Na ukaambiwa pia usifanye nini? Seche? Chichasia tu yani. Usishike. Si yako kilia. Ukiangalia mahali tumetoka ndani ya Kristo, fundisha ndani ya Kristo kama umenipata vizuri. Na tunakuja kumalizia hapa, maana tutakuja kuendelea wakati mwingine. Sasa kuna kitu chochote humu duniani mtu anafaa kuja kukuambia kwamba usishike? Kwani we ni wa mwilini? Wewe ulikufa, uhai wako umefichwa pamoja? Kwa habari ya huduma namba, kwa habari ya dhambi, kwa habari ya marembo na nini, wewe ni mfu. Uko hai ndani ya Kristo. Na wewe unaelewa vizuri, hebu niseme mfu. Huduma namba ina nguvu kwa mfu. Microchip ina nguvu kwa mfu. Hizi nywele zina nguvu kwa mfu. Wewe ni mfu katika vitu vya dunia hii. Wewe ni mfu katika ulimwengu. Uko hai ndani ya Kristo.
msionje.
Mpaka hata watu wanaambiwa msionje. Yaani maandiko haya. Hiyo so kumbe anaposema angalieni mtu asiofanye mateka na elimu yake ya bure. Umeiona hiyo elimu? So kumbe si ya watoto shuleni.
Usionje damu.
Kumbe hakuwa anazungumzia ya watoto, alikuwa anazungumzia elimu ya watu wazima. Hii ya unafanya, kwani shuleni kuna maono? Shuleni hakuna maono bwana. Maono yako kanisani. Wanakuja na maono, usishike, usionje. Alafu tumeambiwa kwamba na kuabudu malaika, kumbe ni ibada za malaika. Maana kwa nini alitaja malaika? Malaika ndio wamehusika kwa kutoa sheria ya Musa. Hao ndio walishirikiana na Musa kwa ajili ya kutoa sheria. So ukisikia mahali popote, yani malaika kabla Yesu kukuja, kazi ya malaika ilikuwaje? Usishike, usionje. Hiyo ndio wanajua. Alafu sikia, kama utakosea punishment iko. Alafu watu wanapata punishment, alafu unaambiwaje? Mungu kamuua kwa sababu amevunja sheria. Mungu kaua mtu kwa sababu ya kuvunja sheria. Acha bwana.
Hiyo si asili yake. Endelea.
Msiguze. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Haya mambo yote yanaharibika wakati Hata hivi vitu vyote tunaviona watu wanaambiwa wasifanye, vinaharibiwa wakati wa kufanya nini?
Wa kutumiwa.
Si kikishatumiwa kimeharibika, si kinatupwa? Kwani cha milele? Kuna chochote katika huu mwili kitaishi milele? Kusema tu kweli, hata microchip itaishi milele? Alafu kwanza huduma namba ni makaratasi nini, haijalishi mimi sijui vile wataifix nini na nini, lakini je, ni ya milele? Anasema hivi vitu vyote vinaharibiwa wakati wa kutumiwa kwake, lakini mimi ni wa milele. Mimi unaniona mwili humu, mimi si huyu, mimi ni Kristo anaishi ndani mwangu.
Ali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Si viko kilia hivyo vitu. Mafundisho na maagizo Haya maagizo yanasema usifanye hivi.
Na wanadamu.
Unakaa, oh, nina unabii na tabiri hii ni mbaya, hii haistahili, sijui nini. Oh, ukifanya hii unaenda kuzimu, unaenda jehanamu, sijui.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
Kumbe hata ni ibada tu iliyotungwa na watu wenyewe bwana.
na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali.
Maana unatawala mwili kwa ukali, hata hii ni mbaya, alafu natisho utaenda jehanamu usipofanya hivi, ukifanya hivi utaenda jehanamu, alafu unatawala mwili kwa ukali, unaacha tu kwa sababu umetoshiwa kwamba utaenda jehanamu. Na sitaki kuenda jehanamu, acha tu niache.
Lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Hayawezi zuia. Ukiambia mtu usifanye hivi, si kwamba ndiye ataacha. Hiyo ndio inainua tamaa ya yeye kufanya zaidi. Lakini ukimfundisha asili yake ndani ya neema ya Kristo, huyo mtu kuna vitu tu mwenyewe atakuwa anaviacha na Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani mwake. Akija kwako akuambia kitu fulani si sawa, wewe muelewe Roho Mtakatifu na uache wewe, si ndio? Wacha kwanza kuambia kila mtu. Nimeshaiambiwa na dada mwingine kitambo, si huku, nilikuwa Patos area za Kangemi. Kacha na ndoto akaniambia hivi, ameota ndoto, aliambiwa kuna kitu aliambiwa kuhusu wamama kufunga vitambaa, na akacha. Na unajua kufunga vitambaa kulikuwa kuna fuma wakati ule kwamba usipofunga vitambaa ukiingia kanisani ni dhambi, sijui inakuwa APCT. Sasa akasema, niliambia ati ameota ndoto akaambiwa kwamba mwanamke sio asipofunga kitambaa kanisani ni dhambi. Alafu kila ambacho alinichallenge ni hii inailikata ya makucha. Akaniambia ameambiwa kwamba wanaume hawastahili kutumia nail cutter kukata makucha yao, ni mbaya. Hicho bwana kilinichanganya. Sasa nikashindwa, so wanawake watumie na sisi tusitumie. Yaani vitu viwili tofauti. Ya kabisa aliniambia.
Tukate na jembe.
So unajua tulikuwa tunaamini ndoto na wewe uelewi kabisa, wewe unajua ndoto ni ndoto, ikisema imesema. Nilikaa kwa muda mrefu sana kama situmiangi nail cutter, ilibidi nianze kununua.
Jembe. Nataka tukate na jembe.
Ikabada kitambo, ni kitambo sana tukiwa Kangemi kule. Nikanunua wembe sasa nikawa natumianga wembe kukata makucha. Lakini hatimaye niliendelea kupata nuru, nikajikuta tena nimenunua nail cutter. So nikaanza kujiuliza nail cutter, alafu wamama watumie nail cutter lakini wanaume kwao ni mbaya. So nikapata kumbe hata cha kwanza alichosema cha kufunga kichwa ni wrong, cha nail cutter ni wrong. Maana vyote vilikuwa vimetoka kwa roho moja. Roho Mtakatifu hawezi kuambia hiki sawa na hiki akwambia makosa, si ni kweli? Maana kama cha kwanza ni wrong, hata hicho kingine hachakwambia, maana si yeye alikwambia hata hicho kingine. Hivyo ndio mafundisho ya kuteka watu. Na ni kweli mtu akija tu hapa na ndoto asema kwamba nimeonyeshwa kwenye ndoto kwamba hizi nail cutter ni mbaya, msitumiange nail cutter. Wenye wako nazo hapo, wale ambao tunapenda kuheshimu sana na kukutia haraka mara moja, unaenda na kutupa zenye ziko basi ni kweli tata. Unajua kuna watu ni wepesi wa kutii. Wanasikianga tu mara moja na wanaacha. Sasa wakati umesikia umeshaacha, umeshatupa, kumbe wapi? Tumalizie hapo.
Yesu anatukuzwa sana.